Ndugu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kuja kwenye presi yangu ambayo juzi niliposti kwamba nitakuwa na presi, lakini pia sikuweza kusema nitafanya presi hii lini na wakati gani na wapi. Nimepokea maswali mengi sana kutoka kwa watu kwamba presi ni lini, presi ni lini. Watu walijua jana, walikaa kwa shauku, wanasubiria kuiona hiyo presi, lakini hawakuiona jana kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Lakini pia kwenye posta yangu sikusema kwamba hii presi nitaifanya lini. Sasa kwa sababu sikusema, ninajibu yale maswali yenu ya presi inafanyika lini na muda gani. Sasa presi inafanyika leo na muda huu niko hapa na waandishi wa habari. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita baada ya kufanya presi ya kwanza nikiwa na ndugu Zakayo Wangwe. Ile presi ya kwanza tulivyoifanya na Zakayo imezua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Imeenda mbali mpaka inataka kuleta shida baina ya watu. Sasa jamani, nimewaita ili kuyaongea haya pia na ikiwezekana kuweka clear kwamba hakuna mtu alifanya ile presi kwa kumkera mtu. Kama kuna mtu alikereka, basi amekereka tu kwa sababu zake za msingi. Na pia mimi huwa simchukii mtu akichukia. Akichukia unakuta ana sababu zake, kama sisi pia tulivyokuwa na sababu zetu za kuitisha presi. Sasa tusichukiane kwa hilo. Sisi tuliita presi kuja kukemea vitu ambavyo tumeona haviendi sawa kwenye nchi yetu, lakini pia tusiwakere. Kabla ya kuendelea na mambo mengine, hebu naomba niseme mada ninazotaka kuzizungumzia leo kwa haraka haraka. Ninataka kuzungumzia mada ya uzalendo, lakini pia ninataka kuzungumzia mada ya uhuru wa kusema, lakini pia kama muda utatosha nitazungumzia mada ya watu wa aina gani wanasiasa na hasa watiania au wenye nia ya kuwa viongozi kwenye hili taifa kwa kupitia chaguzi wanatakiwa kuwaogopa. Sasa ili kuendelea na haya, nianze kwa kusema maana ya uzalendo. Mimi ni mzalendo. Mimi kwanza ni mzalendo. Na niwashauri tu vijana wenzangu na Watanzania wenzangu tuwe wazalendo kwa taifa letu. Kwa sababu Tanzania au nchi yetu ndio sehemu salama tunaweza kukaa kwa uhuru wetu. Leo ukitoka Tanzania kwenda nchi nyingine, you are not a citizen. Unaweza ukaenda kule kutalii, unaweza ukaenda kule kibiashara, lakini pia unaweza ukaenda kule kama mkimbizi. Sasa lakini hayo yote hayakupi haki ya kuwa citizen. Sasa kwa sababu hiyo tuipende nchi yetu, na tuna kila sababu ya kuipenda nchi yetu. Asije akaja mtu akatuvurugia amani yetu tukacheka. Asije akaja mtu akatuvurugia akaibeza na kuikebei nchi yetu tukafurahi. Uzalendo maana yake ni nini? Kuna mtu mmoja anaitwa Yona, 1999 aliwahi kusema uzalendo ni aina ya upendo na uaminifu wa mtu anaohisi kwa watu wenzake au nchi yake. Huyo ni Yona amesema, sio maneno yangu. Maana ya uzalendo according to Yona. Lakini pia maana nyingine ya uzalendo, maana nyingine hapa according to Yona, yeye amesema kwamba uzalendo unafanyika kwa misingi miwili. Unaweza ukafanya uzalendo kwa mtu au ukafanya uzalendo kwa nchi. Sasa hizi zote mbili ukizicombine unakuja kukuta kuna moja ukiifanya umeifanya kwa zote mbili. Ukiwa na uzalendo kwa nchi yako, automatically umewapenda watu wako.
Lakini ukiwa na uzalendo kwa mtu, inawezekana ukawa na uzalendo tu kwa mtu kwa sababu fulani na si mzalendo kiasi hicho. Sasa tujifunze kuwa wazalendo kwa nchi yetu na si mzalendo kwa mtu, kwa sababu ukisha kuwa mzalendo kwa nchi yako automatically unakuwa mzalendo kwa watu wako. Lakini pia maana nyingine according to Wikipedia, tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2025 saa 1:04 asubuhi, nimesoma wao maana yao ya uzalendo walioiweka pale, wamesema kwamba uzalendo kwa Kiingereza ni patriotism, ni hali ya mtu kupenda, kuthamini na kujitoa kwa ajili ya nchi yake. That is the meaning of patriotism according to Wikipedia today, huo muda niliokuwa nasoma. Lakini kuna mtu mmoja pia anaitwa Kivuyo.com, yeye amesema ni maana halisi, nini maana halisi ya uzalendo na nani ni mzalendo wa kweli. Tarehe 20 Machi mwaka 2018 waliweka andiko la uzalendo likisema uzalendo ni hali ya mtu kupenda, kuthamini na kujitoa kwa ajili ya nchi yake. Ni hali ya kupenda, kuthamini na kujitoa kwa ajili ya nchi yake. Mzalendo wa kweli daima anaweka maslahi ya nchi mbele na sio maslahi yake binafsi. Hao wamesema kwa msingi huo. Lakini sasa kwa wale wenzangu, baada ya kufanya ile presi ya kwanza, nimepokea simu mbalimbali, nimekutana na watu mbalimbali wakinishauri. Walionishauri walikuwa na mitazamo miwili, walikuwa na mitazamo mbalimbali kama sio miwili. Kuna watu wananishauri kwamba wewe ni kijana, una kesho nyingi, wewe ni kijana bado unajitafuta, wewe ni kijana you need connection, wewe ni kijana ukifanya hivyo inaweza ikakuletea madhara. That's why hata kwenye ile press nilisema I'm ready to die because of my country, and that is uzalendo. Yaani hakuna uzalendo mwingine tofauti na huo. Yaani kama unaogopa kufa kwa sababu ya taifa lako, you are not a patriotism. Sio mzalendo. Yaani unakuwaje mzalendo alafu unaogopa kufa kwa ajili ya taifa lako? Unakuwa mzalendo unaogopa kusema ukweli kwa taifa lako? Unakuwa mzalendo unashindwa kuipenda nchi yako? Huyo sio mzalendo. Ukijiona unauoga kwa ajili ya nchi yako, wewe sio mzalendo. Sio kila sehemu ya kufanya uoga, brothers. Kwa hiyo mliokuwa mnanishauri kwa msingi wa tu wa vijana tuna kesho nyingi, tunataka connection. Mimi hata hivyo kesho yangu sijui, inaweza ikawa kesho yangu mwisho wake ni leo. Sasa siwezi kuogopa kusema kwa sababu sijui lisaa linalofuata nitakutana na nini, nitakuwa wapi. Inawezekana lisaa linalofuata ndo ikawa mwisho wa maisha yangu. Halafu nilikuwa nina kitu cha kusema kwa ajili ya taifa langu, sikusema. Sasa hizo kesho mnazokuwa mnanishauri kwa kuzisema, mimi sielewi mna maana gani. Lakini pia kuna watu walinipongeza. Kuna watu wamenipongeza sana kwamba huo ndio uzalendo, kwamba ulioyasema yana maana kwa nchi yako. Asanteni. Lakini pia wale waliosema kwa misingi ile, mimi nafikiri hizo connection na hizo kesho hebu zitafuteni kwa ajili yenu, lakini mimi nilisema kwa ajili ya nchi yangu. Serikali tumejisahau sana, au mmejisahau sana serikali, kutoa yale masomo yaliyokuwa yanatufundisha uzalendo huko shule za primary. Watoto tulikuwa tunakuwa kwa kujua uzalendo. Tulikuwa tunaimba nyimbo Tanzania Tanzania nakupenda, tena tukiwa tumeshika mioyo yetu kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania. Lakini pia kuna wimbo mmoja tulikuwa tunauimba huko shule za primary, Tanzania Tanzania nchi yenye mali nyingi, watu wengi wa Ulaya waipenda Tanzania. Sasa hizo nyimbo sasa hivi inaonekana watoto wanakuwa hawazipati.
Wanashindwa kuwa wazalendo. Hivyo ni vitu ambavyo pia vilitusaidia kuwa wazalendo kwa taifa letu, na tulikuwa katika misingi hiyo tukiipenda nchi yetu. Sasa nishauri serikali warudishe yale masomo, warudishe zile nyimbo, kwa sababu zilikuwa zinatutunza katika misingi ya uzalendo. Lakini watu wamesema pia kwamba viongozi walishaongea, hakukuwa na haja ya watu kuendelea kuongea. My friend, kiongozi amefanya pati yake. Yaani kiongozi amesema kwa nafasi yake ya uongozi, lakini pia na wewe mwananchi wa kawaida haujazuiliwa kusema. Sikuja na katiba hapa, ningekusomea kifungu cha katiba ambacho kinaelezea kwamba kila raia ana uhuru wake wa kusema. Ndio maana nyinyi waandishi wa habari nafikiri mnajua, mkienda huko kwenye kusomea professional za uandishi wa habari mnaambiwa. Ndio maana uwaga mnalalamikia sana uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuongea, kwa sababu nyinyi mnachokifanya mnahitajika kukifanya watu wakiwa huru. Sasa kama kuna Mtanzania anahisi aliyekuwa anasema kwamba viongozi wameshasema hatukuwa na haja ya kusema, viongozi wamefanya pati yao, na hakuna mtu anakuwa mzalendo kwa niaba ya mwenzake. Yeah? Hakuna mtu anakuwa mzalendo kwa niaba ya mwenzake. Yaani yule amefanya uzalendo wake kama kiongozi, lakini pia na sisi wananchi tunatakiwa kusapoti kwamba viongozi wetu wamesema, na sisi pia tunaungana na viongozi wetu kukataa hayo ambayo viongozi wetu wamesema. Sasa kwa wale waliotutazama kwa msingi wa kwamba labda ni vierere au labda tunasema wakati wapo watu wa kusema, brother, anaweza akawepo mtu wa kusema na asiseme, alafu kitu kinakuumiza. That was my feeling to my country. Wala sikuwa ninasema tu kufurahisha au sikuwa ninasema tu kwa sababu nimepewa kitu, lakini nilisema kwa sababu nilifeel vibaya kwa nchi yangu. Na hata wao, I'm not sure kama ukienda kule kwao Tanzania ukaisema nchi yao vibaya watakuacha salama. Sidhani. Kwa hiyo hatukukosea popote kuitisha vyombo vya habari na kuzisema hisia zetu juu ya nchi yetu. Kwa wale wanaotuona tunakosea, basi Mungu awasamee, kwa sababu wanaweza wakawa wamepungukiwa uzalendo kwenye nchi yao. Joel, nimeona kwenye mitandao ya kijamii kuna mtu anaitwa Joel. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii pia kuna watu wana imani mbalimbali juu ya nilichokisema kwenye presi ya kwanza. Katiba ya chama, ngoja niwakumbushe sasa. Katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio hii hapa. Kwa bahati mbaya au sijui ni kutokujua au ni makusudi au ni bahati mbaya, watu hamsomi. Hakuna katiba ya Chama cha Mapinduzi imemzuia mtu kusema mpaka kiongozi aseme. Kiongozi ana vitu vyake vya kusema ambavyo havitakiwi kusemwa na mtu yoyote. Kama ni kiongozi wa chama anataka kutoa taarifa ya chama, tuna msemaji wetu kwa level ya wilaya, tuna msemaji wetu Marema Soro, ambaye chama kikishakaa kikachakata mambo yake, kikawa na jambo kinataka jamii ijue, kinaweza kikamtuma mwenezi wetu bingwa kusemea hayo maneno. Lakini sio Marema akishasema kuhusu kitu chenye uzalendo na wewe uishie hapo. Marema yeye amesema pati yake kama kiongozi na mzalendo wa taifa hili. Lakini sasa watu wanasema DC ameshasema. DC amesema kama kiongozi wa wilaya ya Tarime na nchi ya Tanzania, lakini pia hajakuzuia wewe mwananchi kuungana naye kuendelea kukemea hayo mambo. Kwa hebu tu tunajaribu kutofautisha viongozi wanatakiwa kusema nini na mwananchi anatakiwa kusema nini. Mimi leo siwezi kutoka nikasema kwa nini hamwapi watu mshahara? Hayo wanatakiwa kuyasema viongozi. Lakini ninapoona taifa langu limeguswa kwa namna yoyote ile kwa ajili ya uzalendo wangu na kwa ajili ya hisia zangu nilizojisikia vibaya, lazima niseme. Peji Ya mwisho ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1997 toleo la mwaka 2017, peji ya mwisho kabisa kuna sehemu, peji ya mwisho kabisa ukurasa namba 143 nyongeza A inasema kuna ahadi za mwanachama pale. Tena sio mwanachama chama chochote, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ahadi namba 8 imesema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Sasa kama kuna mtu anaogopa kusema ukweli daima kwa sababu ya kuogopa fitna, mimi sikufanya press kwa ajili ya kumfitini mtu. Nilifanya takwa la kikatiba, katiba ya chama changu cha Mapinduzi, wala sikufanya kumtukana mtu, wala sikufanya kumfurahisha mtu. Nilifanya takwa la kikatiba, katiba ya Chama cha Mapinduzi, katiba bora Afrika ambayo inafanya Chama cha Mapinduzi kinaendelea kupendwa na watu. Hivyo basi mimi sijafanya kumfurahisha mtu kama nilivyosema. Pia katiba ya chama changu, wale wazee kwamba mnajiongoza vibaya, wale mliosema kwamba mimi nimefanya presi, nimekosea, sikutakiwa kufanya hivyo, mnajiongoza vibaya. Kuhusu kazi tunazofanya, nimeona pia kwa mitandao ya kijamii baada ya kufanya presi, watu wanakuja wanasema hao hawana kazi za kufanya, ndio maana wanayafanya hayo, hao wamepewa hela. My friend, nimekuja na hili begi. Hili begi ndio huwa linatunza dokumenti langu na nalitunza sana, nalificha. Hata mke wangu hajui linakaa wapi, kwa sababu ni begi muhimu sana kwenye maisha yangu. Sasa nataka kuwaonesha, nataka kuwadhihirishia na tujifunze kujibishana kwa hoja. Wewe usifanye kujibu kwa hasira, utaharibu. Utakuta hata kuna watu walikuwa ni followers wako, kuna watu walikuwa wanakupenda, lakini kwa sababu ya kuendeshwa na miemko na hasira utajibu vibaya. Hata wale waliokuwa na kuheshimu na kukupenda wanaweza kuanza kukudisvalue kuanzia hapo. Sasa wewe, hatuna kazi za kufanya, unatuendeshea familia zetu. Unatuendeshea familia zetu jamani. Nafikiri Watanzania na watu wa Tarime mnajua vizuri maana ya hiki kitu. Mnajua vizuri. Hii ni tini namba. Nimeanza kuwa na tini namba mwaka 2018 nilipomaliza chuo 2017 na 18 nikaanza kuwa na tini. No, mwaka 2017 nimeanza kuwa na tini namba. Hii tini namba mimi nimeichukulia mkoa wa Dar es Salaam. Lakini leo iko applicable mpaka Tarime. Sasa unapokuwa na tini namba automatically wewe ni mlipa kodi. Huwezi ukawa na tini namba halafu unashindwa kulilipia kodi, unashindwa kulipa kodi kwa nchi yako.